Pekee hakika tumemwona Mungu akitupigania. Tuko hapa kanisa la Uzima katika Neno, ibada ndio imeisha majira haya na wakati huu. Nipo na mama hapa ambaye ana ushuhuda wake ambao ameshuhudia. Ushuhuda wake ulikuwa ni mzito kidogo na ambao wengi walikuwa wameshangaa na wengi wameuliza ni jinsi gani ambavyo ilikuwa. Yupo hapa, nadhani atatueleza yeye mwenyewe. Naam, mama, Bwana asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako tafadhali.
Kwa majina yangu naitwa Upendo Jimmy Michael Mole. Namshukuru Mungu, nilikuwa na mtoto wa kakaangu anaitwa Clinton Joseph. Sasa nikapigiwa simu kutoka Arusha, tukaambiwa kwamba amepata ajali mida ya saa 6 mchana, ilikuwa siku ya Jumatano. Tukapigiwa simu wote watu tuliokuwa Dar es Salaam, maanake watoto wa shangazi zake ambao tuliokuwa Dar es Salaam. Baadaye nashangaa amepelekwa hospitali Mawenzi Moshi. Alikuwa amegongwa na gari, walikuwa wamepanda pikipiki wanaelekea huko. Sasa baadaye tunaambiwa yuko hospitali anaumwa sana, wengine wanasema kazimia, wengine wanakufa. Baada ya kukaa kama jioni, tukapiga simu tena anaendeleaje, tukajua watu washaenda. Vijana ambao walikuwa wameenda naye kwenye kumwangalia huko hospitali wakaleta taarifa za ajabu nyumbani kwamba ameshakufa. Ikabidi wazazi wapige simu kwamba huku kafariki. Ikabidi nimpigie mchungaji, nikamwambia mchungaji na taarifa nyumbani kwamba kuna msiba, lakini sielewi shida ni nini. Yaani mtu kapata ajali mchana, jioni kafariki. Mchungaji akaomba, akafanya maombi. Asubuhi tunapigiwa simu mida saa 3. Namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu Elia ametenda. Namuona, namsikia simu inaita tena, naambiwa yuko mzima, watu wametoka Arusha wameenda Moshi, nani Mawenzi, hospitali ya Mawenzi, alipolazwa hapo Mawenzi Moshi. Basi baadaye ndo tukashangaa Mungu alipotenda. Tunachoshukuru kwa kweli, Mungu katenda, yaani katenda tena kwa viwango vya juu.
Sasa hiyo ni baada ya kumwambia mchungaji aombe. Baada ya mchungaji kuomba, ghafla ndo kaja kupokea taarifa kwamba ndugu yenu aliyesema amekufa ni mzima.
Hajafa, hajafa. Ni baada ya maombi ya mchungaji ndio tukapata taarifa kwamba hajafariki.
Kwa kweli,
Anaitwa Clinton Joseph Jimmy. Jina maana Jimmy ni babu yake.
oh,
Jimmy ndo babangu mimi.
sawa. Kuna kitu gani ambacho labda unaweza ukawaambia watu ambao wanapitia changamoto? Najua hili ni jambo kubwa sana. Kwa maombi mtu anazinduka kule, ni jambo kubwa ambalo Mungu ametenda. Una lipi la kuambia kuhusiana na mchungaji wa mahali hapa?
Kwa kweli namwambia kwamba karibuni sana kanisa la mchungaji Mkwama. Mungu anamwezesha kwa kiwango cha juu na Mungu anamweka vizuri mchungaji yule, ana maombi mazuri. Kwa kweli nawakaribisha, nakaribisha sana, nawakaribisha kanisa hili. Mchungaji huyu Mungu anaweza kwa kila namna.
Naam.
Naomba mjongee mje kanisani mchungaji Kiponza, Kiponza nyuma ya Fripaki ndipo alipo huyu mchungaji Mkwama ambaye anatusaidia. Mchungaji kaomba kaniponya mimi, kamponya mtoto wa kakaangu. Nililia, nilichanganyikiwa mimi, lakini leo na mchungaji, Mungu ambariki sana, nashukuru.
Naam, barikiwe sana. Naam, kwa maombi ya mchungaji ambayo alifanya ndugu yake aliye ambaye amekufa, basi Mungu akaenda akatenda jambo kubwa kule kule. Aliamini mchungaji akasema, alafu kisha akapokea majibu. Hapa ndipo Uzima katika Neno. Tunaye mchungaji anaitwa Alex Kwama, mchungaji ambaye anajali watu, mchungaji ambaye anasikiliza shida za watu. Hoja yako iliyokushinda basi ilete kwake, naye atamsihi Mungu anayemtumia, na hakika utaona utukufu wa Mungu. Hakika tumebarikiwa kuwa na mchungaji anayesikiza sana shida za watu. Hapa ndipo mahali pa majibu yako. Karibu sana kanisani hapa Mji wa Raha kwa mchungaji Alex Anthony Mkwama. Ubarikiwe sana.